Hauchakai, usia usiopitwa na zama, usia ambao kwamba hauzoeleki, ni usia ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusia usia huo nyuma zilizotangulia, umma zilizotangulia, na usia huo huo akawahusia umma huu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, umma wetu, nao si usia mwingine, ni usia wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema kwenye Qur'anul Karim, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, kwa yakini kabisa tumewahusia wale ambao kwamba tumewapa vitabu kabla yenu, wa iyyakum, na tukawahusieni pamoja na nyie, anitaqullah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nahusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu juu ya jambo hili muhimu ambalo kwamba vyovyote binadamu atavyoonekana, ikiwa hajajiweka katika usia huu ikawa ndiyo mwenendo wa maisha yake, hata awe na uwezo kiasi gani, awe na muonekano kiasi gani, basi yeye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja huyu hana thamani, kwa sababu Allah amesema kwenye Qur'anul Karim, inna akramakum indallahi atqakum, utukufu na ukarimu mmoja wenu atakokirimiwa nao na atakuonekana utukufu anao mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuwa yeye amejilazimisha na jambo la ucha Mwenyezi Mungu, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, swala la pili tunazungumza leo katika khutba yetu ya leo juu ya suala ambalo kwamba limekuwa likiwashughulisha wengi wa walezi. Madarasani watu wanalalamika, mashuleni, vyuoni, mitaani, kila mmoja analalamika juu ya suala hilo. Swala wenyewe si swala jingine, ni suala la mmomonyoko wa malezi katika vijana wetu na watoto wetu. Hukosi mtu katika watu ambao kwamba utazungumza nao watano, wanne, wawili, isipokuwa kuna mmoja katika yao atakushtakia juu ya uzito wa malezi. Ya tura, tumekosea wapi mpaka tukawa na mmomonyoko kiasi hichi ambacho kwamba tuko nacho leo? Japo kwamba tunazungumza tunaisukumia zama kuzitia kasoro na kusema kwamba zama zimebadilika sasa hivi, mambo yote yako kiganjani, mambo yako hivi, mmomonyoko wa maadili umetukumba ndani ya majumba, sijui kuna hichi kuna kile. Naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Tunazitia zama kasoro, lakini zama ndio zile zile na wala hazina kasoro yoyote, lakini alaibu fina, tatizo liko kwetu sisi. Liko wapi tatizo? Kwa nini mmomonyoko uko namna hii wa maadili ya vijana wetu? Tatizo kubwa ni Waislamu tumewaweka mbali mafundisho ya dini yetu, tukachukua mafundisho mengine tukayafanya ndiyo maelekezo ya maisha yetu. Wengi wa watu ukiwauliza malezi yanaanza wapi, watakwambia malezi yanaanza pale mtu anapokuwa tayari amepata watoto, ndio aangalie watoto wake atawalea kiasi gani, atasimamia kivipi, atawaelekeza mambo gani. Ilhali tasawuri hii, ufahamu wa namna hii kwamba malezi ya kuwalea watoto yanaanza pale ambapo kwamba wewe tayari umepata mtoto, ni tasawuri na ufahamu ambao kwamba usiokuwa sahihi. Ikiwa ufahamu huu sio sahihi, ni ufahamu gani uliokuwa sahihi? Ufahamu uliokuwa sahihi ni kwamba malezi ya mtoto yanaanza tangu pale ambapo kwamba wewe kijana au barobaro umeamua kuingia katika majukumu ya kindoa, pale unapoanza kuchagua mwenza wako katika maisha, ikiwa mwanamme kuchagua mke, ikiwa mwanamke na wazazi kumchagua yule, kumchagulia binti yao yule mume, pale ndiyo malezi yanapoanza wenyewe kihalisia.
Ukikosea nukta moja pale, ukaacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuelekeza katika uchaguaji wa mke au kuchagua mume, ukikosea pale ndiyo tayari umekosea katika malezi yako mengine yote yatakayokuwa mbele yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuweka hivi hivi tu, akatuwekea miongozo na misingi ya kuweza kuchagua wake na mtu kuchaguliwa, ikiwa mume wake anamchagua vipi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, atapokujieni yule ambaye kwamba mnamridhia dini yake, wa khuluquhu, na tabia zake. Vitu viwili lazima viambatane, dini ya yule mtu na khuluqu ya yule mtu, tabia zake zilizokuwa njema, kwa sababu huyu akiwa na hivi viwili ndiyo ataleta malezi yaliyokuwa mazuri na ndiyo ataleta jamii iliyokuwa nzuri. Huu ndio msingi aliyotuwekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema akikujieni huyo mwenye sifa hizo, basi mfungusheni na mkubalie. Illa tafalu, ikiwa hamtofanya mkaweka vigezo vyenu vingine, mkaweka misingi mingine ya kutafuta wake na kutafuta waume, aliyetamka mbora wa viumbe ambaye kwamba la yantiku anil hawa, hazungumzi kwa matamanio yake, mkaweka pembeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridh, fitna itakuwa kubwa na ufisadi utakuwa ni mpana. Ndio huo ambao kwamba tunauzungumza, mmomonyoko wa tabia za watoto. Wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alikwenda kijana mmoja, kama wanavyozungumza wanawachuoni, kwenda kumshtakia. Alikwenda mzee, kwanza ni mzee, akenda kumshtakia Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu kuhusiana na tabia mbaya alizokuwa nazo kijana wake. Anamwambia, ya khalifata almuslimin, ya amira almu'minin, mimi nakushtakia mmomonyoko na tabia zilizokuwa mbaya kwa kijana wangu. Ana tabia hivi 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 hivi, ananifanyia uquq, hanipi heshima yangu. Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamwita yule kijana, akamwambia, yamekuja mashtaka hapa kwa baba yako, anazungumza kwamba wewe una moja, una mbili, una tatu, una kadha kadha, haki zake humpi wewe. Kijana yule alikuwa ni kijana ambaye kwamba anajielewa. Akamuuliza Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, amira al-mu'minin, akamwambia, hizi haki zinazozungumzwa kwenye huu Uislamu na katika sheria yetu, haki hizi ziko kwa upande wa baba tu anatakiwa apewe, au kuna haki mimi vile vile natakiwa nipewe? Je, mimi sina haki zangu? Na ndio maana khutab nyingi leo ukiziona zinazotolewa na durusi nyingi zinazungumza tu haki za baba anazotakiwa afanyiwe. Watakiwa usimjibu baba yako na mama yako mambo machafu, unatakiwa usifanye hivi, usifanye. Lakini kuna haki ambazo kwamba mtoto nazo anazo, tunazitaghafal, tunazifunika. Allah kwenye Qur'anul Karim, kama vile alivyohusia mzazi atendewe wema, wazazi wawili watendewe wema, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, vile vile amehusia yusikumullahu fi auladikum, kahusia wazazi watendewe wema, lakini akawaambia wazazi, towahusieni kwa watoto wenu, mkae nayo kwa vizuri. Kwa yule kijana akamuuliza Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, je, mimi sina haki zangu? Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, amira al-mu'minin, akamwambia unazo haki zako. Akamwambia nitajie nipate kuzijua. Akamwambia haki ya mwanzo, huyu baba yako anatakiwa akuchagulie mama aliyokuwa bora, kwa sababu ndio msingi wa tarbia malezi yote, akuchagulie mama aliyokuwa bora. Lakini la pili, an yuallimaka alquran, akufundishe wewe Quran. Lakini la tatu, akuchagulie jina lililokuwa zuri.
Mambo matatu. Yule kijana akamwambia, mimi hayo matatu uliyataja ambayo ni haki zangu mimi, umesema natakiwa nipewe, sina hata moja niliyobahatika kwa huyu baba. Mama yangu hakunichagulia mama mzuri. Anaelezea yule mtoto anaotaka arejee, akataja sifa za yule mama jinsi baba alivyompata, kampata kwa njia ya ajabu ajabu. Lakini vile vile mimi huyu hajawaipo kunifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hanifundishi. Lakini jina alilonichagulia mimi amenipa jina la Juula. Ni mnyama, ni mdudu ambaye kwamba anasukuma, mwenye sifa sio nzuri. Hata kuzitamka sifa zake huwezi kuzitaja, zinaambatana na mambo ya uchafu uchafu, mambo ya najisi najisi. Jina langu sio zuri, mzazi wangu mama yangu hakunichagulia mzuri, wala hajakaa na mimi kunifundisha Qur'ani hata siku moja. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia yule mzazi, umekuja kunishtaki mimi ukuk za mtoto wako juu yako kwamba anakutendea mabaya, lakini wewe umemfanyia makubwa sana. Kwa hiyo kumbe msingi wa malezi ya kuwalea watoto wetu yanaanza tangu pale katika kuchagua wale wazazi ambao kwamba tutakuja kushirikiana katika kumlea yule mtoto. Jiangalie, je, wewe ulimchagulia mtoto wako mzazi mzuri? Tumeweka sisi misingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuangalia dini na kuangalia khuluq. Tumeangalia aljamal, uzuri, tukaangalia na mambo mengine ambayo kwamba hayana katika msingi ya kulea, hayasaidii chochote. Vipi wewe unatarajia kukuza mti mzuri wakati wewe mwenyewe hujaandaa mazingira mazuri ya yule mti? Qur'ani watoto hatuwafundishi, wala hatukai nao kuwazungumza wanasoma nini kwenye madrasa zao. Una binti nyumbani kwako anashuka, anapanda, anarudi, anakwenda, hujawaipo kumuuliza maendeleo yake yeye katika Qur'ani, leo amesoma safha ngapi katika Qur'ani? Huna hasa muda huo wa kumuuliza. Lakini mengine ambayo kwamba wewe unayaona ndio kipaumbele, unamuuliza na unakaa nao, unajadiliana nayo. Huo ni msingi wa mwanzo wa katika malezi. Msingi wa pili katika malezi ni wewe mzazi, wakati unamlea mtoto wako, hakikisha kwamba unakuwa ni kudwa, kigezo kilichokuwa kizuri katika malezi. Taamur auladak, unawaamrisha watoto wako kwenda kuswali, lakini wewe umekaa unabadilisha kanawati, unatoka TV ile unakwenda TV nyingine, unakwenda TV ile unakwenda TV nyingine, kisha unawaambia watoto nendeni msikitini mkaswali. Hivi wale watoto kweli wataathirika na wewe? Na ndio maana mmoja wa wanawachuoni, mmoja wa viongozi aliwapeleka watoto wake kwa mmoja wa wanawachuoni. Wakati amewashika wale watoto, wameenda nao kwa yule mwanawachuoni, kijana wake mdogo, kenda naye mpaka kwa yule mwalimu. Alipofika naye, yule ni kiongozi, amemchukua mwanaye, ameenda naye mpaka kwa mwalimu ampate kwenda kumfundisha. Angalia yule kiongozi maneno alimwambia yule mwalimu, amwambia liyakun awwalu islahika liwaladi islahaka linafsik, kabla hujanirekebishia mtoto wangu wewe mwalimu, anza kwanza kujirekebisha nafsi yako, uwe qudwa, uwe kigezo kizuri. Kwa nini anamwambia maneno yale? Fa inna uyunahum ma'qudatun bihim, kwa sababu macho ya watoto yanakuwa yanamwangalia yule mzazi au mwalimu anafanya nini. Falhasan, lililokuwa zuri, ma faaltahu, ni lile ambalo kwamba utalifanya wewe mzazi na mtoto atalifanya, ataliona ni zuri. Walqabihu ma taraktahu, na baya ni lile ambalo kwamba wewe umeliacha. Ukiliona jambo zuri umelifanya, mtoto naye atakufuata atalifanya, na jambo baya lile ambalo kwamba utaachana nalo, na mtoto pia ataachana nalo. Kwa kuwa sisi twapenda kuigiza, mtu utamkuta anamuigiza fulani mpaka mazungumzo yake, kutembea kwake, mavazi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea kigezo kilichokuwa kizuri, ambaye kwamba ni mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun Hasana. Unataka kulea watoto wako, pita manhaj na mwenendo ule ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa katika kuwalea watoto wake na familia yake. Msingi wa tatu katika malezi ni addua, kuomba dua kwa wingi, kumwombea yule mtoto. Na watu wengi mno tunakosea katika suala hili la dua. Tunadhania kwamba dua inaishia tu pale ambapo kwamba mtu anatafuta yule mtoto akiwa yuko katika tendo la kihalali, hajui kwamba dua zinatakiwa ziendelee hata baada ya kwamba yule mtoto umempata ndio yuko katika dunia. Qur'anul Karim inatupigia kisa cha mama yake Maryam alayhi assalam, ambaye wanaochuoni wa tafsiri wanalitaja jina lake, lakini kwa kuwa Qur'ani haikumtaja jina lake, sisi tutasema hivyo hivyo, mama yake Maryam. Mama huyu wakati ni mjamzito, yuko Maryam kwenye tumbo lake, Qur'ani inatunukulia jinsi alivyosema maneno yake, idh qalat imra'atu imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Rabbi, mimi hichi kilichokuwa ndani ya tumbo langu kikiwa kitatoka salama kikakuwa kimekamilika, basi mimi hichi nakitoa wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitumikie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto yuko tumboni. Falamma wada'atha, alipotoka yule mtoto, yule mama asema qalat rabbi inni wada'tuha untha. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rajim. Kazaliwa tayari mtoto, lakini anaomba msaada kwa Mwenyezi Mungu kwamba amkinge, sio yeye tu, na kizazi cha yule mtoto aliozaliwa ambaye ni Maryam, minash shaitani rajim. Angalia jibu lilokuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fataqabbalaha rabbuha biqabulin. Sio tu Mwenyezi Mungu akamkubalia, bali biqabulin hasan. Majibu yalikuwa ni mazuri. Yule mtoto ndio baadaye akaja akatuletea Sayyidina Isa alayhi salam. Kwa hiyo dua ni kitu muhimu. Leo wazazi wangapi wanakosewa na watoto wao, maghadhabu yanawapanda, wanazungumza dua ambazo kwamba huenda zikamtesa yule mtoto katika maisha yake, ya kumwambia wewe unanitesa, unanifanyia mimi hivi, na wewe Mwenyezi, na wewe utakuja kuyaona kama ile ni dua huenda unaiomba wewe, utakuja kumsababishia mtoto matatizo huko mbele ya safari. Kwa nini usiseme Mwenyezi Mungu akuongoze, Mwenyezi Mungu akubainishie haki, lakini na wewe utapata watoto uone uchungu. Ni dua ile unaiona, Mwenyezi Mungu ataitikia kwamba apate afanyiwe kama vile anavyokufanyia wewe na aone uchungu. Faida inarudi kwa nani kwa dua kama hizi mzazi uko unaziachia? Lakini jambo jingine, msingi wa malezi ya watoto, ukitaka kuwalea watoto wako katika malezi yaliyokuwa mazuri, baada ya kwamba umechagua mama, baada ya kwamba umekuwa kudwa, baada ya kwamba umekithirisha zile dua, ni kukithirisha kuwa na taujihi katika malezi yako. Isiwe kila kitu ni awamir, lazima uwe na taujihi na mazungumzo kuwaelezea watoto faida ya jambo hili. Kwa nini nakuamrisha mwanangu uvae hijabu? Kwa sababu hijabu ina faida moja mbili, ina kitu hichi, ina kitu hichi, ina kitu hichi, ina kitu hichi. Tumwangalieni Qur'anul Karim, inatuelezea mkasa mzima wa mzee Luqman amekaa na mtoto wake. Qur'ani inatunukulia hiwar, mazungumzo, na sio mazungumzo aina moja. Kuna mazungumzo ya Nabii, kuna mazungumzo ya Luqman na kuna mazungumzo ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim anafanya hiwari na mtoto wake, inni nimeona katika ndoto, anni adhbahuka fandhur madha tara. Mtoto anazungumza naye. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, anamwelekeza mambo gani? Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ya bunayya aqimi salah. Kaangalie zile wasaya za Luqmani Anafanya taujihi, anamwelekeza nani? Anamwelekeza kijana wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam naye vile vile anatuelekeza na anatufundisha jinsi anavyowafundisha watoto. Wewe mtoto, kula kilichokuwa mbele yako. Wewe mtoto, mtaje Mwenyezi Mungu unapokula. Zote hizi ni taujihi. La mwisho kabisa, msingi wa malezi ambao utakuletea msingi uliokuwa mzuri ni wewe baba kuwa mwadilifu katika malezi yako. Tarbia, malezi lazima uwe mwadilifu ndani yake. Ukikosa uadilifu ndio chanzo kikubwa kinachosababisha pia kubomoa malezi ndani ya familia yako. Na ushahidi wa huu ni kisa maarufa cha sahaba mzee Nu'man bin Bashir. Mzee Bashir huyu umri ulikuwa ni mkubwa, akamchukua kijana wake Nu'man akaenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabla kwenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimpa yule mtoto wake zawadi, hadia. Mkewe Amra binti Rawaha, ndugu yake Abdullah bin Rawaha, akamwambia, la ardha, siridhii mimi wewe mzee Bashiri kwamba umempa mwanangu Nu'mani zawadi, hata tushida dhalik, mpaka ulishuhudishe jambo hili, ukamshuhudishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamchukua yule mzee mtoto wake Nu'man akaenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja nikushuhudishe kwamba nimempa mtoto wangu min Amra, ambaye nimempata kwa Amra, nimempa kitu hichi na hichi, nimempa zawadi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, watoto wako wote umewapa kama ulivyompa huyu? Akamwambia, hapana, sijafanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhan, kwa ajili ya hiyo hujafanya hivyo, usinishuhudishe mimi juu ya dhulma. Sishuhudii juu ya dhulma, ondoka na zawadi yako. Wanawachuoni kupitia kisa hichi wakasema, baadhi salaf, baadhi ya wema waliotangulia, jinsi walivyokuwa na pupa katika kufanya uadilifu, walikuwa wakifanya uadilifu na wakiwa na pupa katika uadilifu, hata katika kubal, yale mabusu ambayo kwamba mtu anampiga mtoto wake, akimpiga huyu mawili basi na yule anampiga mawili, kulinda yale kutokupata mmomonyoko ndani ya watoto. Sio mtoto huyu akifanya kosa hili anapigwa mbili, lakini mwingine atapewa onyo. Na wale wengine ambao kwamba wamepata wanawake wawili au watatu, au wameoa sehemu moja, riziki ikaisha kule, amepata sehemu nyingine, ile sehemu ya mwanzo watoto wale wala hawahusiki lolote kuhusu malezi. Hawa watoto wa huku wanasoma pazuri, wanaangalia sehemu nzuri, wale kule tayari riziki yao imekatika na malezi yao imekatika. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sote sisi tutakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kabla hajaulizwa mtoto kuhusiana na alivyokufanyia wewe, kwanza utaulizwa wewe mzazi, umemfanyia nini yule mtoto wako. Kafa bil mar'i ithman, yatosha kwamba mtu ana dhambi anyudhayya, kuwapoteza na kuwaharibia wale ambao kwamba wako chini yake. Tunataka malezi mazuri, watoto wetu tuwafundisheni kusali, tuwawekeni katika Qur'ani na Sunna, tuwafundisheni mambo yaliyokuwa mema, tuwafundisheni aqida, hata kama hawaelewi, lakini vile vitu vitabaki kwenye akili yao. Na tuwaepusheni na tabia zilizokuwa mbaya. Uongo tuwafundishe madhara ya uongo na faida ya kusema ukweli. Tuwaambieni watoto, mtu akiiba athari yake inakuwa hii, inakuwa na hivi, inakuwa na hivi, na tutafute chanzo. Kwa nini watoto wetu wanaingia katika paka wakaiba? Tatizo ni nini? Kwa nini watoto wetu wanakimbilia wakasema uongo? Tatizo ni nini? Hayo yote hutakiwi kuyakimbia, ni masuala ambayo kwamba yanakukabili wewe mzazi. Kama vile unavyotatua changamoto za kimaisha, pia tatua changamoto za kifamilia. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika malezi, atuongozee watoto wetu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.